Watu pia walikuona pia kuna kazi ambayo uliweza kuifanya na Kusah, na Kusah pia tumeona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba aliweza kutoa ule ushauri kwamba bana Centano unakwama hapa na hapa, fanya hivi, mbona mwanao naenda.
Yeah.
Tutegemee zaidi kuna collab tofauti tofauti ambazo zitakuja na Kusah.
Kiukweli kabisa nafikiri hata message yangu ya mwisho kuchat na yeye ilikuwa kama wiki 2 zimepita. Aliniambia nitumie ngoma. Yes, kwa watu wategemee collabs zinazikaja nyingi na nyingi na nyingi zaidi, kwa sababu mojawapo kati ya watu ambao nafikiri sio wachoyo wa collab, Kusah ni nambari moja kwa upande wangu mimi, kwa ukaribu wangu niliokuwa nao na wasanii, kwa sababu ni msanii ambaye hata kama hujamtafuta yeye mwenyewe anakutafuta. Sikiliza, umepoa, umekaa kimya sana, hebu toa. Mambo hayaendi hivyo, unaona. Kwa hiyo watu wategemee sana, kwa sababu unaona na chemistry naye nzuri sana.
Oh yeah, utaratibu wa uachiaji wa ngoma kwa Centano uko vipi? Labda tuna ngoma tunazipa gap baada ya muda gani? Bana mwezi mmoja mimi natoa chuma, miezi miwili, wiki mbili.
Kwa upande wangu mimi nafikiri huwa sina interval ya mwezi au nini, ila kitu ambacho huwa najipa ni feedback ile ambayo mimi nakuwa nimeipangilia. Kwa mfano naweza nikasema okay, ngoma hii nataka ifike sehemu fulani, nataka iwafikie watu wa hivi na hivi na hivi. Nikishapata tu hiyo feedback, hata kama ngoma ina wiki moja, mimi naweza kutoa ngoma nyingine, kwa sababu naamini walengwa wangu nimeshawapata, na hawa walengwa, kwa sababu mimi ninachoamini muziki ni watu, na muziki ukishawafikia walengwa, walengwa wenyewe wataupeleka huu muziki kwa watu wengine na kuwaaminisha. Kwa hiyo mimi huwa nalenga zaidi kwamba okay, hii ngoma inatakiwa iwafikie watu wa aina fulani. Nikishaona nimewapata hao watu, basi nitapambana pia kutoa kazi nyingine. Kwa hiyo huwa sina interval zaidi ya kusema labda mwezi, mwaka. Sana sana huwa napambania tu kwamba okay, kazi yangu inatakiwa iwafikie wale, na kisha wafikia basi mimi natoa kazi nyingine.
Sawa.
Spotlight.